Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo Mungu ni mwema sana. Amen? Mwema sana. Mungu huyu ambaye anatuhudumia kwa neno, analituma neno. Neno lake ambalo tunasikia hapa, mahubiri haya, neno la uzima. Neno la uzima, tena sio uzima tu, uzima wa milele. Tunalipa shilingi ngapi? Tunalipa bei gani? Bure. Hakuna gharama yoyote. Gharama ni wewe kutoka nyumbani kwako unakuja nyumbani mwa Bwana ili uweze kusikia neno liponyalo, neno la uzima, neno linalobariki, neno litakalo kuuisha, litakalo kutia nguvu, neno ambalo litakutendea mambo mengi sana katika maisha yako bure. Huyu Mungu ni mwema. Huyu Mungu ni mwema. Tunaona hapa jinsi ambavyo watu mwezi huu wanavyohangaika na ada za wanafunzi. Kwani wanafunzi wanapokwenda kule si wanakwenda wanakaa afu wanaanza kufundishwa, si maneno yale? Ile elimu si maneno, wanafundishwa na walimu kwa kulipia. Sawa? Wanalipia maarifa, yale ni maarifa. Wanafundishwa maarifa kuanzia darasa la kwanza hata katika vyuo. Ni maneno tu, hawapewi kitu. Madaftari umenunua mwenyewe, wewe ndio umelipia kukaa kwake, kuishi kwake, nauli za kwenda na kurudi. Akifika darasani, anachopokea mtoto ni maneno yanayomletea maarifa. Analipa shilingi ngapi? Wengine si wanashindwa? Wengine si wanashindwa? Lakini tunaambiwa kwamba kumcha Mungu ni chanzo cha nini? Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Tunakuja kanisani, tunapokea maarifa ya Mungu hapa. Tunalipa shilingi ngapi? Bure. Sawa? Watu wote na wamshukuru Mungu. Watu wote na wamshukuru Mungu.